Neema ambayo ametupa tumekuwepo tena, ni kwa neema yake Mungu. Karibu katika ibada ya shule ya Jumapili ambayo siku ya leo tutakuwa tuna mambo kadhaa ambayo tutayangalia na kujifunza. Lakini kabla hatujaendelea, nitambulishe kichwa cha somo tutakachoenda nacho siku ya leo. Tutakuwa tuna somo lenye kichwa mambo ya kuzingatia ili ukue kiroho. Mambo ya kuzingatia ili ukue kiroho. Basi kabla sijaendelea zaidi, na tumuombe Mungu. Baba yetu Mungu wa rehema, tunakushukuru. Sante kwa sababu umetupa nafasi na kibali. Sante kwa ajili ya neema yako Bwana na ukuu wako. Tunalitukuza na kuliheshimu jina lako. Asante kwa sababu umetujalia hii nafasi ya kuwekwa madhabahuni pako tena. Ninaomba Bwana nguvu yako ikapate kutujenga kwa jina la Yesu. Wewe ni tajiri wa neema, e Bwana. Tunaomba neema ya fundisho ya kweli, neema ya kudumu katika moja kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba utusaidie, utupe hatua tena ya kuongezeka na kukua kiroho kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Amen. Amen. Na somo letu lina malengo kadhaa, ambazo lengo la kwanza tunajua kabisa ni sifa ya kiumbe hai kukua. Kwa tutajifunza habari ya kukua kiroho kwa makusudi ya kuwa sisi tulio wana wa Mungu tunapaswa kukua na kuongezeka. Unajua ni jambo la kusikitisha sana ukimzaa mtoto alafu miaka inaenda yuko pale pale, miaka inaenda yuko pale pale, mwaka mwingine unakuja yuko vile vile. Kama alikuwa anatambaa, yaani labda alikuwa na hatua ya kutambaa, anatambaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, anaenda kutambaa. Unajua kama mzazi utakosa amani, utaanza kuhangaika hospitali, jamani, mwanangu ana shida gani? Kwa nini hakui? Kwa nini habadilishi hatua? Unaona, hata kiroho pia tunazaliwa mara ya pili, na hilo ndio lengo kubwa la sisi kuwepo kujifunza na kuwepo kupata mafundisho, ni ili tuendelee kukua na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umezaliwa kiroho lakini bado uko kwenye hatua zile zile, hauongezeki, haukui, huwezi kufanya mambo mengine ya kiroho ambayo wengine wanafanya. Yaani sasa ina maana wewe ni kama umebaki kwenye hatua ile ile, uko hapa tu. Wakati wenzio unakuta alikuwa hapa lakini wameenda wako hapa, wanaweza wakabeba ndoo ya maji, we bado hata unahangaika kubeba spuni, unahangaika wakulishe kwa kukuweka na kidole mdomoni kwa uji, wakati wenzio wanaweza wakala mpaka kande. Kwa nini? Kwa sababu ya ukuaji. Ukuaji ndio unaotutofautisha katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lengo moja la hili somo kutusaidia kujua na kutambua umuhimu wa kukua. Kwa kama tunapokuwa katika miili yetu, kama ukuaji katika hali ya mwili ni muhimu, vivyo hivyo katika hali ya roho pia. Tunazaliwa mara ya pili, tunapaswa kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kukua. Na kukua kwetu hakuishi. Tunasema tunakuwa mpaka kufikia utimilifu wa kima cha Kristo. Yaani hiyo sasa ndio mwisho wa kukua. Sasa kila siku unaendelea kukua. Wewe ni mchungaji, wewe sijui ni nani, unaendelea kukua. Ni mtu wa Mungu tu uliokoka, unaendelea kukua. Kipimo chetu ni nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapaswa kukua kwa kiwango ambacho watu wakikuona wewe wamemuona Yesu. Watu wakikuona unachosema amesema nani? Sasa hicho ndio kiwango cha ukuaji ambacho tunakitazamia wote. Yaani kama tulikuwa tunasema tunafanya mtihani, marking scheme yetu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yale karatasi ya majibu ya kusaishia ni Yesu. Ndio maana mara kadhaa huwa nawaambia watu, unapokutana na changamoto, unapokutana na mambo ambayo mengine yanakupa changamoto, yanakupa ugumu, unajiuliza kama Yesu angekuwa anapitia hili ninalopitia, angefanya nini? Naona unajikuta hasira zile za haraka haraka zitaanza kupungua. Una mtoto amekukosea, unasema kama ni Yesu angekuwa amekosewa. Kwa sababu sasa si Yesu yuko ndani mwako. Na wewe ndio unakuwa ufikie nani? Kwa lazima uanze kujipima kwa vipimo vya nani? Ya Yesu. Unaona? Kwa unakuta kuna mambo utaanza kujizuia, kuna mambo utakuta husemi, kuna mambo utakuta hufanyi. Kwa sababu gani? Ukijipima kwa mimi naongezeka ninapotazama, ninamtazama nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kanisa lolote ambalo linapaswa kuwa imara, lazima liwe na watu wanaokua kiroho. Yaani kama haukui kiroho, hakuna mwendelezo wa maongezeko. Kwa sababu sasa kama wote mkiwa watoto, mnaendelea kuwa watoto, mnalishwa vyakula, mnafanya nini, mnapewa vyakula bora, lakini hakuna mtu anayekua. Wote mmebaki mmedumaa hapo hapo. Wote mmebaki mmedumaa hapo hapo. Kanisa haliwezi likakua. Unaona? Lakini kukua kwetu sisi kuko pale ambapo tutajifunza haya mambo matano ya msingi ambayo yatatusaidia sasa kukua kiroho. Mambo ya msingi ili kukua kiroho. Unajua ni wajibu wetu ambao ni agizo kubwa la Bwana Yesu kuwa ametuagiza tupate kuzaa matunda. Alafu anasema sio tu tuzae matunda, anasema matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa tunaanza na changamoto ya kwanza kuitatua. Kwa sababu kwanza mwingine kabla hajazaa matunda, lakini hata yeye mwenyewe bado hajui, yani hata huo mti wenyewe bado hujakomaa kufikia pointi ya kwanza kuzaa matunda. Mwisho wetu au tazamio la Mungu ni wewe ukue, alafu uanze kuzaa matunda na matunda yako yakae. Yaani unajua ukipanda mwembe unakuwa unauangalizia mwembe wangu unakuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nataka uanze nione ukitoa nini? Maua. Sasa sio mwembe wako umekua, umeweka mbolea na nini na nini, umefika mwaka wa tatu unatoa maua, msimu sijui wiki mbili tatu, yote maua imepiga chini, hakuna hata moja. Sasa labda basi mwakani, mwakani tena hivyo hivyo. Msimu wa maembe unafika, mwembe wako unatoa maua mazuri, alafu unakuta baada ya dakika kadhaa matunda yote hakuna. Umeona? Kwa ndivyo ambavyo hivyo ipo kwa watu wa Mungu, kuwa tunapaswa kukua, lakini tunapaswa kuzaa matunda. Anasema matunda yetu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa matunda ya watu wa Mungu ya rohoni ni yapi? Matunda ya watu wa rohoni ni watu wengine. Yaani tunapowazaa watu wengine wakamjua Kristo, tunapaswa kuhakikisha wale watu wanaijua na wenyewe kweli, alafu wanafanyaje? Wanakaa katika imani. Kwa sababu haitusaidii lolote sisi kwenda anasema kwenda kumhubiri mtu injili huko, akatoka kwenye uchafu wake, akatoka kwenye mabaya, akaamua kumwamini Yesu. Alafu unakutana naye tena mwezi kesho yuko kwenye uchafu ule ule. Wanasema ni kama nguruwe anayeoshwa, alafu anarudi tena kugaragara kwenye matope. Yaani inaumiza moyo. Mtu uliyemhubiria injili akamwamini Yesu, alafu unamkuta tena yuko kwenye mambo mabaya. Ina maana umezaa tunda, lakini tunda halijafanyaje? Halijakaa. Kwa tutajifunza hapa mambo ya msingi. Lakini yako mambo ambayo mengi yanasababisha hayo matunda yasikae. Kwa sababu mtu unapomtoa kwenye kweli, yani ni sawa na mtu ambaye anasema amezaa katoto. Katoto baada ya Mungu kumjalia amejifungua salama na nini na nini, anasema Mungu asante, nimejifungua, nimepata katoto, labda ka kiume au ka kike. Anakaacha hapo, anaanza kuondoka naenda nyumbani. Kale katoto katakuwa, kale katoto katadumu. Kwa hivyo hivyo pia kwenye ulimwengu wa roho tunawahubiria watu injili vizuri, na miezi hii ni miezi ya mavuno makuu. Yaani ndo mission yetu kama kanisa tunaitazama kupata mavuno makuu. Lakini kama tunapata mavuno makuu, Mungu ametupa neema, tunazaa watoto, lakini tunawaacha hapo hapo, hatuwakuzi, hatuwalei. Wataendelea kufa, tutakuwa hatuna matokeo. Tunachotaka mission ya Mungu, watu tuzae matunda, hayo matunda yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla sijaanza kukuambia hayo mambo matano, labda tu nikwambie mambo kadhaa rahisi ya kukusaidia, ambao kwanza uanze mwenyewe kujipima. Ukijipima yatakusaidia pia kuwasaidia watu wengine, kwa sababu mtu mwingine anasema mimi siwezi kuhubiri injili, nitahubirije injili, nitawaambiaje watu mambo ya injili na nini na nini, mimi sijui. Jambo la kwanza, tunaposema mtu ameokoka au kuokoka ni nini? Kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Yaani wewe siku hiyo ambayo, yani inabidi ujichunguze kwenye maisha yako. Ulikuwa na akili timamu? Ngoja tusome katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Hapo ndio tunapata maana ya mtu kuokoka. Tunasema mtu ameokoka endapo amefanya haya yaliyoagizwa kwenye Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza tuseme umeokoka, lazima iwepo siku kwenye maisha yako ambayo ulimwamini Yesu moyoni mwako na ukamkiri kwa kinywa chako. Kuna maneno unakuta mhubiri alikwambia fuatisha maneno haya. Bwana Yesu ninakupokea. Hapo ndio kitendo cha kwanza. Kwenye ulimwengu wa mwili hapa watu wanaona kama unarudia maneno ya mhubiri, lakini kwenye ulimwengu wa roho unahama viwango, unatoka kama kulikuwa kuna, yani ni kama kulikuwa kuna mto unatenganisha uko upande wa mauti na upande wa uzima. Unapotubu na kukiri ile sala ya toba ukiwa umeamini moyoni mwako kuwa Kristo alifufuka kwa wafu, unavuka, kunatokea daraja ambalo hiyo daraja ni Yesu Kristo. Unavuka kwa kupitia Yesu Kristo unaenda upande wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo ndipo unakuta dhamiri yako ya ndani inaanza kuishwa. Kuna mambo unakuta ulikuwa unayafanya unaona kawaida, baadaye baada ya kukiri hivyo na kuokoka unaanza kuona yale mambo tena huna furaha nayo. Yaani unakuta sasa dhamiri yako imeanza kukwambia hiki ni kibaya, hii ni dhambi, hiki ni hiki. Yaani unajikuta mwenyewe watu waliokoka waendi hivi, yaani unakuta mambo unaanza kuyaona kwa sura tofauti. Kwa sababu gani? Umekiri yale maneno, umehama kutoka ng'ambo hii umeenda ng'ambo nyingine. Sasa ukiishia hapo ni sawa na katoto kalikozaliwa alafu kakaachwa hapo hapo. Mwendelezo wake katafanyaje? Katakufa. Kwa ukimkiri Yesu moyoni mwako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako unapokea wokovu. Lakini ukimwamini moyoni mwako, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, unakiri. Kukiri ni kutamka kwa maneno. Kukiri ni kusema mimi ninaamini Yesu. Anasema na kuamini, yaani unayosema moyoni, unasema mdomoni yawe yametokea moyoni kwa mimi ninaamini. Sio ndio maana kuokoka hatumlazimishi mtu. Uwezo kaanza kwenda kumkuta huko mtu, bwana kuokoka unajua wewe umeelewa faida zake. Sasa unaanza kumkuta mtu huko njiani, mwambie wewe lazima uokoke, lazima uokoke. Mtu anapaswa kuamini kwanza moyoni mwake. Na muda mwingine unaweza kumwambia mwingine injili vizuri, lakini asifuate. Wewe kazi yako uliyofanya pale ni kama mpanzi, umepanda mbegu. Mwingine, mimi nimeshuhudia watu kadhaa ambao anasema mimi walikuwepo marafiki zangu wengine wakubwa. Anasema mimi niliokoka kwa ajili ya injili ya Moses Krola. Yaani unakuta anasema alisikia injili lakini hakupita mbele alipokuwa anahubiri Moses Krola, lakini alisikia hiyo injili ikamchoma moyo wake. Akakimbia, akaondoka, akasema mimi sitaki mambo ya walokole na nini na nini, akaondoka. Lakini anasema baada ya siku nyingi ile neno, ile mbegu ikawa iko ndani inaendelea kukua na kukua. Kwa anakuja mwingine anahubiri injili kidogo, Yesu anakupenda, hey, hey. Haya, anataka kuokoka, mtu anapita. Kwa kumbe huyu mwingine kazi yake amekuja kufanyaje? Kuvuna. Mwingine kazi yake alipanda nini? Mbegu. Kwa wewe kama Mungu amekupa hiyo neema ya kusema na mtu neno la Mungu, wewe ni mpanzi, unapanda mbegu. Usisite, yani sema nikimwambia akikataa, nikimwambia habari za injili asipookoka. Wewe sio unayeokoa, anayeokoa ni nani? Kazi yako wewe ni kuweka mbegu, panda mbegu. Kama yule mpanzi, mimi nampenda mpanzi, tukisoma kwenye neno la Mungu ule mfano. Anasema mpanzi alikuwa anapanda mbegu zake. Yaani anarusha tu mbegu. Yeye kazi yake utajua wewe ianguke kwenye jiwe, lakini yeye kazi yake amefanyaje? Amepanda. Ianguke kwenye njia, ianguke kwenye udongo mzuri, yeye mpanzi anazitawanya tu mbegu zake. Kwani zinaisha? Si neno la Mungu nalo. Unamwambia huyu, unamwambia huyu, unamwambia huyu. Anasema hujui ni nini ni ipi itakayoota. Anasema panda mbegu yako mchana, panda mbegu yako, panda mbegu yako asubuhi, panda na mchana, panda na jioni, wala usizuie mkono wako, maana hujui ni ipi itakayoota. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namtukuza Mungu. Kuna namna ambavyo ananijalia, muda mwingine huwa ninaandika sana kwenye mtandao. Unakuta maandiko mengine uliandika miaka 5 imepita. Mtu analisoma leo, anasema katika andiko hili Bwana amesema na mimi mtumishi. Anapiga simu mwaka huu. Wewe muda mwingine hata ukumbuki hivi niliandika kitu gani. Nimekutana na ujumbe wako umenibariki sana moyo, sijui nini na nini, nataka kuokoka. Haya, unaanza kufikiri ile mbegu yangu nisingeipanda. Ni miaka 5 inakuja kukutana na mtu ndio inaota na kumhuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusiache kupanda mbegu, tusiache kupanda mbegu. Watu ndipo wanapoanza kumwamini Yesu na kuokolewa. Na kwa nini tunaanza kutangaza habari za kuokolewa kwa watu? Unajua tunapoanza kumwambia mtu uokolewe, sasa mimi nina shida gani? Yaani naniona labda mwingine sasa utamkuta anasema mimi Mungu amenijalia, au nina nyumba, nina maisha, nina nini, nina pesa. Niokoke kwa nini? Ninahitaji kitu gani cha ziada cha kuokoka?
Umeona? Kwa ukijua hiyo sababu ndio inayokusaidia kwanza sasa na wewe kuwa na bidii kuambia watu habari za kuokolewa, kuambia watu habari za kuokolewa. Kwanza dunia yote imepungukiwa na utukufu wa Mungu tangu mwanzo ambapo Mungu aliumba mwanzo. Yaani Mungu alipokuwa anaumba, ukisoma kitabu cha Mwanzo, anasema aliwaweka wanadamu walikuwa kwenye bustani. Walipokuwa kwenye bustani, hiyo bustani kulikuwa kumejawa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika wanadamu kiasi ambacho hawakuhitaji kitu chochote, hawakuhitaji hata nguo. Si unaona? Walikuwa wamefunikwa, wamezingirwa na utukufu wa Mungu mpaka Adamu na mkewe walipoasi, uasi ukaingia, yaani uasi ukaingia ambao uasi ni dhambi. Baada ya kuingia huo uasi, wanadamu wakaanza kupata nini? Changamoto ya dhambi, matokeo na madhara ya dhambi, kwa sababu utukufu wa Mungu ukapungua, utukufu wa Mungu ukaondoka. Ndio maana wakaanza kujiona wako uchi. Baada ya kujiona wako uchi, wakaanza kutafuta namna ya kujizuilia. Ndio maana watu wengi, mtu yoyote ambaye hana Yesu ndani mwake yuko uchi, ana kitu kinapunguka ndani mwake. Hawezi akasema, hawezi kukuambia. Ati ndio maana unakuta mtu kuna kitu anatafuta, anasema hiki kinanipotezea mawazo, cha kunipoteza mawazo. Mwingine ndio unakuta anapambana na wanawake sana, mwingine anapambana na pombe sana, nini, kwa sababu ndani mwake kuna kinafasi kipo ambacho lazima Yesu akae. Yaani hakuna kitu chochote unaweza kuweka pale kikatosha. Ndio maana unakuta mtu ana mahangaiko, ana mahangaiko na majumba, na magari, na manini ambao watu wa nje au duniani wanaona amemake, lakini yeye ndani mwake anahangaika. Kwa sababu gani? Amekosa Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna amani utakuwa unaikosa, kuna amani mtu atakuwa anaikosa, lakini baada ya hapo unapaswa kumwambia mtu kwa nini aokoke. Anapaswa kumwamini Bwana Yesu kwa sababu anampa uhakika wa maisha ya duniani, lakini anampa uhakika wa maisha ya umilele, maisha baada ya haya. Unaona, kwa unapaswa kumtafakarisha mtu huyo ambaye wewe unamuendea, ambaye Mungu anakupa kusema naye. Unaweza kukutana naye kwenye gari, unaweza kukutana naye wapi na wapi, unaanza kusema naye kwa anajiandaaje kwa habari ya maisha baada ya haya. Unajua mpendwa, maisha tunayoishi nayo haya saizi ni kama ukurasa mmoja wa kitabu. Kuna maisha ambayo yanafunuka upande wa pili, yaani ni dakika moja, ni kufumba na kufumbua. Wanasema at the point of the blink of an eye, unaweza kujikuta huko upande wa pili. Sasa kama utajikuta umetoka kwenye upande wa kwanza wa maisha haya tunayoishi nayo, wengine hauwezi ukajua. Unajua jana kuna watu walikuwa wameaga kwao, wanasema tunaenda Kariakoo kutafuta. Yaani sasa mwingine sio hata mfanya biashara, anasema ngoja nikatafute nguo za watoto, sijui nini na nini, ameingia kwenye majengo huko, yuko sijui chini, anatafuta tafuta, hajui. Lakini katika kitendo cha kufumba na kufumbua anajikuta ameondoka. Jengo mara limeanguka, mara jengo limefanya nini, limemkuta yuko kule ndani. Sasa hiyo inakuja kutegemea umejiandaaje kuyaendea maisha ya baada ya haya. Kuna maisha baada ya haya, kuna maisha baada ya kifo, ambayo maisha baada ya kifo ni ya umilele. Tunaposema kitu cha umilele, ina maana hakina mwanzo, hakina mwisho, kinaendelea tu siku zote, siku zote, siku zote. Maisha yetu tunayoishi haya ni ya kitambo. Tunaishi, tuna mwanzo wa kuzaliwa, lakini tuna mwisho wa kufa. Kwa maisha yetu ni muda. Ndio maana unakuta hata ukipita kwenye makaburi utaona ile misalaba au zile alama za kuonyesha kwa hili ni kaburi, inaandikwa tu kuzaliwa, kufa. Kwa maana kuzaliwa na kufa hapo katikati ndio kwa maisha. Sasa tumepewa hapa kwa maisha au kale kadasi ka katikati ka kuishi hapo ndipo panapaswa tuamue maisha yatakayokuja ambayo yatakuwa ni ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naanza na wewe toka mbali kidogo huku kukusaidia kwa nini mtu anahitaji kuokoka, lakini kwa nini mtu anapaswa kukua kiroho baada ya kuhubiriwa habari kama hizi. Kwa sababu muda mwingine zinahuzunisha. Mtu anaweza akashtuka akaogopa, mwingine akaanza kukimbilia, basi tu niende kwa huyu Yesu. Lakini baada ya hapo anapaswa kufundishwa mambo ya msingi ya kumsaidia kumjenga na kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sisi waamini ambao tumempokea Bwana Yesu, kila mmoja ni balozi. Tumesikia habari njema. Injili ni habari njema. Tumeipokea habari njema. Habari njema ya mgonjwa ni nini? Ni uzima. Habari njema ya maskini ni nini? Ni kupata vitu vyake au utajiri na nini na nini. Kwa hiyo habari njema ya mtu aliyepoteza matumaini anapata matumaini. Kwa hiyo ndio injili inachofanya. Injili ni habari njema. Kwa hiyo ukipokea wewe habari njema, hauwezi kukaa nayo peke yako, unajikuta tu habari njema unaanza kuisambaza. Yaani moja ya kwanza, yani moja ya kuona kwa wewe umeanza kukomaa au unampenda Mungu, utapenda habari za Mungu wako watu wengine wasikie. Yaani wewe sio mchungaji, wewe sio mwinjilisti, wewe sio nani, lakini Moyo wako unasukumwa. Unatamani mbona kwa hii raha ya Mungu ninayoipata ningetamani na huyu naye aipate. Ningetamani na huyu naye aisikie. Na ndio hivyo alivyotupanda Mungu. Ukiona wewe una habari za Mungu na hauwezi kumwambia mtu yoyote, unaogopa, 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 ujue kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pengine hujajua ulichokibeba, kwa sababu ukipewa kitu cha thamani lakini hujui kuwa kina thamani, unaweza ukakitupa. Ndio maana tunamwambia mtoto, ukimpa, ukileta kipande cha dhahabu ukampa mtoto na ukampa ukaleta na gorori. Gorori si mnazifahamu zile tunakuwa tuna meremeta meremeta kwa ndani tuzuri tuzuri, ukaweka hapo, ukaweka kipande cha dhahabu huku, ukaweka na kagorori hapo, ukamwambia mtoto chagua. Mtoto yani 100% ataenda kwenye gorori. Kwa sababu gani? Kanapendeza kagorori, kanavutia kwa macho, lakini hakana thamani. Kwa sisi watu wa Mungu tumeipokea hiyo thamani. Ukijua hii thamani ya kweli ambayo Mungu ametupa, tukijua hii thamani ya Mungu aliyotuokoa, hautaweza kuikaa nayo peke yako. Utatamani na jirani yako aisikie. Hata akisema sijui ni Muislamu, sijui ni nani, utamwambia kweli ya Mungu. Mungu hakuja kwa ajili ya Wakristo, Mungu alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Ndio maana tukisoma Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Waislamu wako ndani ya ulimwengu hawapo? Wahindi wako ndani ya ulimwengu hawapo? Wabudha wako ndani ya ulimwengu hawapo? Kwa kama wako, ina maana Yesu aliwafia na wenyewe, aliwafia hao pia. Kwa wote wanapaswa kusikia neno lake. Achague. Alisema mimi sitaki, mimi ni Muislamu, sijui nitakaa na mambo yake, akae nayo. Lakini kweli ya Mungu aisikie. Kwa Yesu hatumiliki wa Kristo. Sisi wa Kristo ni wanafunzi, tunamfuata Yesu, tunamfuata Yesu. Lakini sio kusema sisi ndio tumejimilikisha ni wa kwetu peke yetu. Hapana. Yeye alikufa, alikuja kukitafuta kilichopotea. Sasa kilichopotea ni hao wote ambao wewe unawaona, wengine hawana dini, wengine wako wapi, wewe waambie. Tumesema kazi yako wewe ni kupanda mbegu, anayeotesha ni nani? Wewe waambie. Yaani kwa maneno machache, Bwana umeokoka? Mimi sijui, mimi nini na nini. Unajua kuna maisha baada ya haya. Nafanyaje? Unajua una namna ya kufanya kuokoka? Kuokoka unaamini Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, alikufa na kufufuka, unakiri haya maneno kwa kinywa chako. Hapo haijalishi alirukaruka, alifanya nini, alikiri, ameokolewa. Na jina lake linaandikwa kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halikuwa lengo langu la somo huku, lakini nilitaka nianze na huu msingi hapa ili nikusaidie ujue kwa nini tunapaswa kuwa tunaihubiri Injili, lakini kuwa tunawaambia watu habari ya Yesu Kristo. Maandiko ya Mungu yamezungumza mambo mengi sana kuhusu kuokoka. Unapookoka kwanza unakwepa ghadhabu ya Mungu, kwa sababu ukiamini, anasema aliyeamini yaani amekwisha kupita kutoka hukumuni, ameingia uzimani. Kwa maana anayeamini tayari hatahukumiwa. There is no judgment kwa mtu aliyeamini. Kama umemwamini Bwana Yesu hakuna hukumu. Kwa maana mtu wale wanaosema tunangoja kiyama, tunangoja siku ya kiyama, sijui itakuwaje kiyama. Wewe ukimwamini Yesu umeshapita kwenye hiyo kiyama, kwa sababu dhambi zako alizibeba Bwana Yesu. Umeamini katika kazi kamilifu ya msalaba. Kwa mimi nimemwamini Bwana Yesu, nimempokea, amekuwa Bwana na Mwokozi wangu. Alisulubiwa, aliteswa, yani alichokuwa nitakiwa nifanyiwe mimi, aibu yangu alibeba yeye, mateso yangu aliyabeba yeye, magonjwa aliyabeba yeye. Kwa mimi niko huru kwa kupigwa kwake, mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijua ukawa na ufahamu wa namna hii, neno la Mungu limetuweka wazi kwa yoyote anayemwamini Kristo anakuwa amepita kutoka mautini, ameingia uzimani. Kwa hatusubiri sisi kuhukumiwa tena. Sisi hukumu yetu ilishaisha, tulishaamua kumkubali Yesu. Ina maana tumeshakata mstari kwa sisi, hatuko tena hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Ila yoyote ambaye hamwamini Yesu, haijalishi anatenda matendo mema, anasaidia yatima, anajitoa mali zake kwa wajane, anasema hata kama sijui aungue moto, sijui nini na nini, lakini kama hajamwamini Yesu Kristo, anayoyafanya hayo yote ni nini? Ni bure. Na bado hayo hayatamuepusha. Yaani hiyo siku hayatapimwa kusema ulikuwa umefanya mambo gani makubwa. Na mtu anasema mimi nilikuwa sijui najitoa sana, sijui naona nini. Anasema sasa wengine wanapoambiana kwa eti matendo yako yakiwa mazuri mengi, Mungu atakupimia. Anasema huyu anakukadiria, alihurumia sana watu, huyu aingie huku. Hey. Kama hukumwamini Yesu, ulitenda matendo mema Ulifanya nini na nini, ulikuwa unahudhuria kanisani, ulikuwa unawahi, lakini kama hujawahi kufanya kitendo unachokisema, umkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako, uamini moyoni mwako, ina maana wewe umeingia hukumuni. Kwa nini? Kwa sababu hukuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu ambaye alimgharamikia sana kumtoa kwa ajili ya kwangu mimi na wewe ili atuokoe. Wewe hukumwamini. Unaona? Kwa hata kama yani mtu ambaye unafanya kazi ya Mungu, unafanya kwa bidii, lakini hujaokoka, ni sawa na mtu ameingia kwenye kampuni au yani mtu unamkuta tu kwenye shamba lako, amewahi, amejihimu asubuhi, amebeba jembe na nini, anaanza kulima shamba lako. Yaani analima shamba lako, analima, analima, analima kwa bidii. Anaona sema kweli huyu ana bidii sana katika kulima shamba langu. Lakini anaweza kaja jioni kukudai chochote, kwa hapo bwana, nimemaliza kulima lile shamba, naomba chochote. Mmekubaliana wapi? Hakuna mahali mlipokubaliana. Kwa ukifanya kazi ya Mungu bila kuokoka ndani mwako, bila kumwamini huyu Bwana Yesu, ina maana umeingia kwenye kazi ambayo hujakubaliana na mwajiri, unafanya kazi bure. Yaani umeingia kwenye kampuni, unaanza tu kufanya kazi, unabeba mizigo, unaenda huku na huku, unaanza kusafisha mazingira. Yaani umefika tu kwenye kampuni ya watu, haujakubaliana na mwajiri, hawakujui wewe ni nani, alafu mwisho wa mwezi unasubiri wakakupe mshahara. Hawezi wakakupa. Ukifuata utaratibu, muamini Yesu kwanza, awe Bwana na Mwokozi wako. Yaani haijalishi sema mimi najua sana neno, sijui nini. Lazima kwanza wewe umwamini Yesu, uanze na wewe umwamini moyoni mwako, umkiri kwa kinywa chako. Alafu baada ya hapo sasa ndipo uendelee na hayo mengine yote, ndipo utayaona faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, muda wetu unakimbia sana na somo letu ndo kwanza tunalianza. Kitabu ni Yohana, hapo unaweza ukasoma Yohana 3:36, anasisitiza kuhusu, anasema Yohana 3:36, amwaminie mwana ambaye ni Yesu Kristo yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa kama wewe hujamwamini Bwana Yesu, kama mtu hajamwamini Bwana Yesu, ndani mwake kwanza hana uzima wa milele, hana hilo tumaini, anaogopa kufa. Wakati sisi wengine tunaomwamini Bwana Yesu tunasema hata kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Lakini mtu ambaye hana Yesu, kufa kwake ni hasara. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema hapendi kifo cha wenye dhambi. Unaona? Kwa anayemwamini Yesu ana uzima, lakini asiyemwamini, yaani sasa hapa najaribu kukuambia hiyo habari ya uzima wa milele kwa ni uzima usio na mwisho, ni uzima wa mwendelezo. Ndio maana ukisoma pia katika Mathayo 17:5 utaona habari hiyo. Sema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likamtia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Unaona hapa takwambia habari za mwana wa Mungu. Anaona alibatizwa Yesu, baada ya kubatizwa wingu likashuka, likafunguka wingu jeupe, wakasikia watu sauti inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Unaona, kwa ndo maana tunakuambia habari za Yesu. Lakini pia ukisoma Yohana 5:22 utaona tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Kwa ndo maana tunasema usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Anasema ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Kwa kama hujamwamini Bwana Yesu, humheshimu hata huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapo Yohana 5:22 hadi 24 utaona anaendelea hapa 24 anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Yoyote aliyemwamini Yesu Kristo. Ndio maana nimesema ukimwamini Yesu Kristo wewe hauhukumiwi. Hauhukumiwi. Nitaka pia kukuonyesha kitu kimoja kuhusu uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Unaona? Kwa hilo ilikuwa ni pointi ya kwanza ambayo amekomea tu hapo kusema uwe na uzima wa milele. Sasa kuna mahali hapa kwenye Yohana 17:3 ni kama anaendelezea kwenye Yohana 3:16 alipoishia. Ukisema Yohana 3 pale ishia tu kuwa na kila mwamini awe na uzima wa milele. Lakini ukija kusoma Yohana 17:3, ngoja tuanzie mstari wa kwanza ili tukifika wa tatu tutaelewa vizuri. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote wenye mwili ili kwamba wenye mwili wote ulimpa awape uzima wa milele. Tunarudi kwenye pointi ya uzima wa milele. Haya 3 anasema na uzima wa milele ndio. Umewahi kuona sentensi yote inaanzia na? Ukiona sentensi imeanza na na, ina maana na ni kiunganishi. Kuna mahali ilikomea sentensi moja, sasa na inaanzia pale kuendelezea, inaunganisha kitu kingine. Ndio maana hapa kwenye mstari wa 3 17:3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa kumbe uzima wa milele ni kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na nani? Na Mungu. Wakati kule anasema kila mwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Sasa alipokomea pale 3:16 anakuja kuendelea hapa 17:3 anasema na uzima, anatokea kwenye uzima wa milele. Sasa na uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba wa pekee na wa haki, wamjue na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa huo ndio uzima wa milele. Asiyemwamini Yesu hana huo uzima wa milele, hana kabisa uzima wa milele. Sasa tuangalie mambo ya msingi ya kumsaidia mtu kukua kiroho. Baada ya kuelewa yote hayo, ameamini Injili. Sasa tuangalie mambo matano ya msingi kumsaidia mtu kukua kiroho. Mambo ya msingi kumsaidia mtu kukua kiroho. Jambo la kwanza la kumsaidia mtu kukua kiroho ni kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu. Yaani ili uokolewe, ili umjue Mungu, ili utambue hiyo kweli ambayo Mungu anakupa, ni lazima kwanza uanze kulisoma neno la Mungu. Kwanza ninaanza kukutafasiria neno la Mungu ni nini. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Mimi napenda nikiwa nafundisha au tukiwa na waamini kanisani tunafundishana ili kujengana, kwa sababu tunapotoka kule nje tunaenda kufanya au kutenda yale ambayo tumejifunza. Kwa hiyo nakufundisha ujue neno la Mungu ni nini. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza utaona hapo, ngoja tusome kidogo. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na unaelewa hiyo sentence? Hapo mwanzo kulikuweko na nani? Neno. Naye neno alikuwako wapi? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa ndiyo nani? Kwa kumbe unapolisoma neno la Mungu unamsoma nani? Unapoishika Biblia yako naanza kufunua, ujue unakutana na nani? Kwa uwe unaiendea neno la Mungu kwa uzito huo. Kila mara waga ninasema kwa huwezo kalitenganisha neno langu mimi na mimi mwenyewe. Kwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana amesema hapa huyo neno, ngoja tuendelee, anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima na ule ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wala giza halikuiweza. Unaona, kwa neno la Mungu ndio huo mwanzo. Ndio maana nasema mwanzo wa yote kulikuwa tu roho ya Mungu imetulia juu ya maji, kulikuwa ni utupu, kulikuwa na giza, kulikuwa hakuna chochote kinachofanyika. Lakini neno la Mungu lilipoanza kutembea, Mungu alipoanza kusema iwe nuru, ikaanza kuwa nuru. Sijui maji yatengane, maji yanatengana. Sijui patokee pakavu, pakavu panatokea. Yaani anapotamka inaanza kuwa, anapotamka inaanza kutengeneza. Anasema nuru, lile neno nalo ndio nuru, nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Kwa jambo la kwanza, unapomwamini Bwana Yesu ukaokolewa, lazima uanze kujikita kupenda kulisoma neno la Mungu. Wakati wengine wanapenda kusoma, kuangalia matamthilia, kuangalia manini manini, wewe unaanza kulipenda neno la Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 10:17 anazungumza habari ya kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa kumbe ili mtu amwamini huyu Mungu tunayemhubiri, lazima kwanza afanyaje? Asikie.
Ndio maana nilikwambia kumhubiria mtu Injili ni kumfanya asikie, ni kupanda mbegu. Unapanda mbegu na unamwambia mbegu yako inaendelea kupandwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujikite kulisema neno la Mungu. Tunapolisema neno la Mungu ndiyo njia pekee ya kwanza kuwaokoa wanadamu. Kama watu wakaamini Kristo, ina maana wanaokolewa. Yoyote asiyemwamini Kristo basi haja weza kuokolewa. Lakini pia mistari nadhani itakuwa mingi. Sijui kama ukifika nyumbani unairudia, lakini ukisoma Zaburi ya 138 mstari wa 2 anasema Mungu ameikuza neno lake, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Yaani ameikuza ahadi yake, neno lake humo ndo kuna ahadi zake, ameikuza sana kuliko hata jina lake. Ndio maana tunasema Mungu ni mwaminifu. Uaminifu ni kutokubadilika. Mwaminifu yuko vile vile. Yaani unaona tunaposema Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu. Yaani ndio maana tunaposema Mungu ni mtakatifu tunamaanisha yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Mungu hauwezi kumkuta leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Akisema anabariki ni anabariki. Hawezi akasema leo nabariki, kesho akasema hapana nimebadilisha. Amesema anayemkiri, anayemfuata anaokolewa, ni anaokolewa. Alikuwa yuko shambani analima akakiri, akaamini moyoni mwake anaokolewa. Alikuwa kanisani akakiri, anaokolewa. Alikuwa sijui yuko kwenye biashara yake, sijui yuko mtaani, akakiri, anapokea nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine la kulijua, kwa nini sasa mtu aliyeokoka anayetaka kukua kiroho alisome neno la Mungu? Tumesema ya kwanza, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini ya pili, neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu sio story. Yaani asije akakwambia mtu, hizo story za watu wa kale. Neno la Mungu sio story. Neno la Mungu ni hai. Ukisoma Waebrania 4:12 anathibitisha. Anasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Anasema na lina uwezo wa kugawanya nafsi pamoja na roho. Ukisoma habari huko na utaona sijui na mifupa na mafuta sijui na nini. Kwa neno la Mungu li hai. Usilisome kama story. Yaani lisome neno la Mungu kama unakutana na mtu. Lisome, soma kwa huyu ni hai. Ni Mungu anasema na maisha yangu. Yaani usisome ukasema Mungu alikuwa anaponya zamani, Mungu alikuwa anasaidia watu zamani. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Yaani ukilisoma anza kuling'ang'ania, kuwa mbishi, sema mimi sikubali. Neno la Mungu limesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kama nimepona kwa kupigwa kwa Yesu, na mimi nimepona. Neno la Mungu ni nini? Ni hai, tena ni kweli. Umenielewa hapo mpendwa? Kwa hiyo litazame neno la Mungu kwa sura hiyo. Silitazame, yaani hatulisome neno la Mungu ili tukawahubirie watu. Tunalisoma neno la Mungu ili litupe huo uhai, tunaanza kuishi huo uhai. Kwa ndo Waebrania 4:12 anaelezea hapo. Kwa ujue kwa nini anayetaka kukua kiroho yoyote, yaani ukiwa na shauku unataka kukua kiroho, huwezi ukajitenga na kulisoma neno la Mungu. Hatukui kiroho kwa story, hatukui kiroho kwa kuambiwa ambiwa tu maneno huko. Hatukui kiroho kwa kubembelezwa. Si unajua watoto, mtoto wako kama haumpi chakula, wewe kazi yako toto toto, anakufa. Anakufa. Wewe kajaribu ukiwa na katoto kadogo, usio na kapa chakula, kanalia, unakabembeleza, nyamaza toto, hii toto toto. Mama yupo hakapi maziwa akanyonyi, anakabembeleza tu, anakabembeleza tu. Katoto wako kanakufa. Neno la Mungu ni chakula cha muamini. Ukiwa unataka kukua, lazima ule chakula. Hizo ndio sifa za kiumbe hai. Kiumbe hai chochote kinakula. Unapokula unakuwa. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Hiyo nayo ni sababu nyingine tutaikuta huko mbele. Ni sababu nyingine kwa nini anayetaka kukua kiroho asome neno. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Kwa hiyo jizoeze kulisoma, jizoeze kulitafakari. Kula neno. Yaani unasikia kuna mahali unasema anasoma neno, lakini Yeremia anasema akaniambia kula. Akala lile neno. Anasema lilikuwa tamu sana katika kinywa changu, lakini tumboni ndo likaja kuwa chungu kama pakanga. Neno ni tamu kwa kulisikia hivi. Ndio maana ukilisikia hapa unaweza kuburudika sana. Ukienda kulifanyia kazi huko unaanza kukutana na kumbe kuna kaugumu. Unaambiwa imani kwa Yesu inawezekana. Lakini unakuta wewe umepewa, umejifunza, unaenda ku apply kule. Unaona kama leo haijafanyika. Hauwezi kurudi kusema ni Mungu ni mwongo. Na maana endelea kukomaa kusema kama neno la Mungu limesema anabariki, lazima ananibariki. Kama amesema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa muda baadaye na wewe kinaanza kutokea kile ambacho neno la Mungu limesema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu li hai. Liendee neno la Mungu kwa kulitazama hivyo kuwa ni hai. Lakini neno la Mungu tena ni kweli. Yaani maneno mengine yote ni uongo, lakini neno la Mungu ndiyo kweli. Neno la Mungu ndio kweli. Yaani ndio kweli ambao ni zaidi ya fact, ni zaidi ya mambo ya kawaida. Neno la Mungu linaweza likavunja hata utaratibu wakati mwingine kufanya mambo yatokee. Wakati mambo wanayosema ni fact au wanasema tu ni kweli yanaishia mahali fulani, lakini neno la Mungu linaweza kubadilisha hata likavunja utaratibu wa kawaida, alafu likasababisha. Na likivunja utaratibu, neno la Mungu likivunja utaratibu wa kawaida, hata madaktari walipokuwa wanasema hapa hatuwezi, ndio ilipoishia. Baadaye wanaanza kusema ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kuvunja utaratibu wa kawaida. Sasa hatuishi kwa kutegemea kila siku neno livunje kanuni. Kuna wakati neno tunapaswa kuzifuata kanuni, lakini kuna wakati ambapo kanuni zinatuzuia, tunazivunja kwa neno la nani? La Mungu, tunavuka. Ndio maana unakuta kulikuwa na mahali, kulikuwa kuna wana bahari. Kulikuwa kuna bahari, wanaona kabisa hapawezekani kuvuka. Neno la Mungu linavunja utaratibu, mtu anapiga, njia inatokea, watu wanapita. Watu wanasema ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linaweza likavunja utaratibu, likavunja hizi kanuni za kawaida. Yesu kuna wakati amechelewa, yuko peke yake kuomba mlimani. Hakuna boti linapita, hakuna nini linapita, akapita juu ya maji anatembea. Wakati wa leo ukienda kupita juu ya maji unazama. Kwa neno la Mungu unadhani muujiza, neno linaweza likavunja hata utaratibu. Neno ndio kweli. Kwa neno likisema kitu, liamini neno kuliko watu. Liamini neno la Mungu kuliko maneno ya daktari. Daktari anaweza kukuambia huu ugonjwa hauponaji, lakini neno la Mungu likisema anaponya, anasema aliponya udhaifu wa kila namna. Kwa maana kila namna ni kila namna, kila namna na huo wa kwako anao usema daktari nao humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama udhaifu na wenyewe uko ndani, liamini neno la Mungu ndio kweli. Ukisoma Yohana 17:17 anasema kitu cha msingi sana hapo. Anasema uwatakase kwa neno lako, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa ukisikia kweli ni neno la Mungu. Yaani ukisikia kweli ni neno la Mungu. Ndio maana mtu anasema ukweli. Wengine zamani wanasema sijui Warumi 9, sijui nini na nini. Nasema kweli, nasema kweli. Ambayo Warumi 9 ukisoma soma hapo ukafuatilia kuna mahali neno aliyokuwa analilenga, anasema nasema kweli na dhamiri yangu ikiwa inashuhudia. Kwa mtu anaapa anasema na Warumi 9. Kwa sababu neno la Mungu ndio nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yeyote anayetaka kukua kiroho lazima alisome neno la Mungu. Lakini nimesema pia, nilitangulia kukwambia pale juu, kwa neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Ukisoma anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Akiweka tu ina maana kuna namna nyingine ya kuishi. Kwa mtu hataishi kwa mkate peke yake. Mtu hutaishi kwa kawaida tu peke yake. Kwa neno la Mungu kwa mtu anataka kukua kiroho ni chakula cha roho yake. Wewe ukiishi tu kwa ugali na maharage, unakuza huu mwili wa nje. Unaufanya huu mwili wa nje kuwa imara, lakini utu wako wa ndani unakuwa dhaifu. Lakini utu wa ndani hautegemei wali na nyama ili ukue. Utu wa rohoni unakuwa wakati mwingine kwa kuacha hata kula vyakula vya kawaida. Ndio maana hapo utakuta siku nyingine tunafunga, tunaomba. Kwa sababu gani? Tunauzuia utu wa nje kukua, tunaukuza utu wa ndani. Na siku zote anayekuwa analishwa ndo anakuwa na nani? Anakuwa na nguvu, ndo anakuwa mtawala. Kwa kama siku zote unaulisha mwili wako, siku zote, siku zote wewe ni kula na kunywa, ni kula na kunywa, mwili wako wa nje unakuwa na nguvu sana kuzidi ule utu wa ndani. Ndio maana ukisoma Wagalatia anasema Wagalatia 5:16 mpaka 19 pale anakwambia enendeni kwa roho hamtatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili hushindana na roho. Mwili hushindana na roho. Kwa wewe ukiwa kijana alafu siku zote uko unakula, siku zote tu unakula, siku zote ukakula umeshiba, misuli yako iko vizuri. Yaani mimi sio nabii, lakini lazima utakuwa unateseka na tamaa. Kwa sababu gani? Umeulisha utu wa nje, umeupa nguvu, lakini utu wako wa ndani ni dhaifu. Yaani huku nje wanakuona ni lijibaba, lakini huku ndani huyu anayenyonya bado ni mkubwa kuliko wewe.
Unaona? Kuhakikisha utu wa ndani unaupa nafasi ya kukua. Kuupa nafasi ya kukua utu wa ndani ni kulisoma neno la Mungu, ni kulitambua neno la Mungu kuwa ni hai, kulitambua neno la Mungu kuwa ni kweli, kulitambua neno la Mungu kuwa ndio chakula cha roho yangu. Mimi siishi kwa mkate peke yangu. Ukimaliza kula ugali na maharage usiku, kabla hujaenda kulala, unachukua neno la Mungu. Unasema nimekula kwa utu wa nje, nimeulisha, ni zamu ya kulisha utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unajijenga kwa namna hiyo. Hiyo ni jambo la kwanza la kukusaidia sana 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 kukua utu wako wa ndani au kukua kiroho. Lakini kitu kingine unachopaswa kukijua kuhusu neno la Mungu, neno la Mungu linaumba. Neno la Mungu ni uumbaji. Yaani neno la Mungu ni uumbaji. Ukilitamka neno la Mungu linaumba. Ndio maana nasema kulikuwa mwanzo na ukiwa na utupu na nini. Lakini neno lilipoanza kutajwa, likaanza kuumba, likaanza kuumba. Kwa neno halitufanyi tutamke tunachokiona, bali neno linatufanya tuanze kutamka tunachotaka kukiona. Nisikilize vizuri. Nimesema neno la Mungu yaani linatufanya hatufanyi tutamke tunachokiona, ila linatupa kukiumba tunachotaka kukiona. Kwa ukikutana na tatizo, usianze kulisema tatizo, anza kulisema neno la Mungu lililo kinyume na tatizo. Sio wewe unakutana na mambo ni magumu na unaingia kwenye mtego. Unasema mambo ni magumu, mambo ni magumu, mambo ni magumu. Sasa umefanya nini? Umeamini nini sasa? Sasa si unasema kile kile ambacho unakiona. Yaani kama unasema unachokiona, wewe huna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaumwa na unasema mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa. Ndio unaumwa sasa. Sasa imani yako iko wapi? Imani yako ni kusema unasema unachotaka kukiona. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima, unang'ang'ania mimi ni mzima. Moyo wako unaanza kukushauri ndani. Wewe kweli mzima? Mbona umekaa hapo? Mbona umepindana? Mbona lakini ndani mwako unasema mimi ni mzima, kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Hiyo ndio imani yako sasa inaanza kuinuka. Imani yako inaanza kufanya kazi. Imani iko tofauti na uhalisia. Yaani ukiona imani yako inaendana na uhalisia, hiyo sio imani. Yaani wewe umeona, yaani imani wakati mwingine watu wasioelewa ndio maana wanasema wanaoamini ni machizi, wanaoamini sijui wakoje. Kwa sababu imani inasema yasiyokuweko. Yaani wewe kabisa huna hela, unasema mimi ni tajiri, mimi nitasaidia watu. Lakini uishika katika kusema tu, unaanza kuweka mikakati sasa ya kufanya unayoyasema yatokee. Lakini kinachoanza ni kusema. Kama usemi, yaani huna na usemi chochote, wewe usahau. Alitufundisha hapa mchungaji asubuhi kwa mambo ukianza kuyasema, kwa sababu si neno la Mungu liko ndani, wewe unaanza kuwa muumbaji, unaanza kusema hiki nitafanya, hiki nitafanya. Unaanza usifanye ukashindwa. Wakati huo amesikwambia kusisitiza kwa mwenye haki anaanguka mara saba anainuka tena. Unasema nilisema jana sijaona ikitokea, lakini mimi ni mzima. Unaamka tena asubuhi, mimi ni mzima. Unaamka tena naumwa tena, sijui najisikia unyonge unyonge. Unaamka tena unasema sikubaliani na hali ninayoiona. Kweli nasikia maumivu, lakini kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Unaanza kushangaa. Lile neno linaanza kuumbika. Lile neno linaanza kuumbika. Baadaye wanakuambia saa ngapi ulianza kujisikia vizuri? Tena unaweza ukasahau, wanakusahau. Bwana we, sasa hivi tu yaani kajikuta mara ananyosha mkono nakubali, nainuka naanza kufanya kazi zangu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni uumbaji. Neno la Mungu linaumba, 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 linaumba. Neno la Mungu ni zaidi ya viwanda vinavyotengeneza vitu. Neno la Mungu linaumba, linafanya mambo yatokee. Kwa neno la Mungu lilifanya hii dunia yote na unayoyaona yote yatokee. Kwa unapolimiliki wewe na kuanza kutamkia maisha yako, kama liliumba dunia, litashindwa kuumba mkono wako unaosumbua? Litashindwa kuumba sijui tumbo lako linalosumbua? Neno la Mungu ni uumbaji. Yaani usiishie tu kusema nikiumwa labda wamesema mapafu yameharibika. Neno la Mungu linaanza likaumba mapafu mapya kabisa. Si ndio neno la Mungu linaumba? Ndio, yani ndio bobevu kwenye mambo ya kuumba. Yaani kwenye mambo ya kuumba neno la Mungu hizo ndio kazi zake. Yaani hayo ndio mambo yake sasa kwenye kuumba. Kwa ukiliona neno la Mungu lichukulie kwa uzito huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine kadhaa ambayo yatatusaidia hapa ni shauku yangu kwanza uanze kuyajua na kuyaelewa kuhusu neno la Mungu. Lakini neno la Mungu pia kwa sababu linaumba, ukisoma Mithali 18:21 anasema mauti na uzima Iko katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa ulimi wako unaweza ukaua, kwa ulimi wako unaweza ukauisha. Kama uniamini, si umezaa mtoto au na watoto nyumbani, anza kuambia wewe toto pumbavu, wewe toto jinga, wewe toto sijui nini. Wewe ni nabii. Ndio unaua mtoto hivyo yani. Pole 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 pole. Mtoto anasikia yale maneno, anayaamini. Kama mama yangu anasema mimi ni mpumbavu. Mimi ni mpumbavu. Anaenda shuleni anafeli, mwalimu wake anamwambia wewe ni mjinga. Anasema kweli mimi ni mjinga. Mama alisema na baba anasemaga. Ni yale yale. Mimi ni mjinga. Anaendelea, anaendelea. Atafika tena mwingine wa nyumbani, anasema mnatembea hivyo nashika viatu mkononi, watoto jinga kabisa. Anasema kweli yale yale, mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga. Anaendelea kwenda na kile kilema kwenye ndani yake. Mpaka baadaye unakuta toto lililolizaa limefanyaje? Lakini kama wewe mtoto wako unamwambia vizuri, unamwambia mambo mema, wewe ni shujaa, wewe una akili. Shuleni ukimwambia una akili za taarifa sio. Anakuja wanaanza kaja kwako kukuuliza, baba, mama, eti mimi sina akili. Namwambia nani kasema? Wewe unazo akili. Mimi si ndo baba yako. Kama mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako, nimekuzaa ninazo akili, wewe unatoa wapi? Kama mbuzi anamzaa mbuzi, mwanadamu anamzaa mwanadamu. Wewe una akili. Eti nakubaza mimi nimezaa mtoto wangu, hawana akili. Unaomba na maneno yako mwenyewe utakoma na mtoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikubali. Hakikisha unalitumia neno lako kwa nguvu. Yaani hata kama kweli, yaani hata kama ameleta matokeo amepata sifuri, wewe usikubali, sema mimi nimezaa mwenye akili. Anasema kama azimo za kichwani Mungu atajua namna ya kufanya, atatia hata za moyoni, lakini mwanangu anazo. Hilo ndio neno la Mungu linatutaka tuwe wabishi kiasi hicho. Yaani unakuwa mbishi mpaka watu mnaumia wanasema, huyu sijui amechanganyikiwa. Lakini baadaye wakiona matokeo, oh, wenyewe wanaanza kushangilia. Unajua neno la Mungu sio rahisi rahisi. Yesu ameenda mahali watu wana msiba, wako ndani huko wamemlaza marehemu, anawaambia bisheni bwana huyu amelala. Watu wanaanza kutoka kwenye msiba, wanasema yaani hao waliochanganyikiwa hao. Yaani mtu anasema amekufa, hakuta hata pumzi, lakini Yesu anasema amelala. Lakini ameenda sasa, ngoja nikamwamsha, ameenda amemwamsha, amerudi naye. Wanaanza kushangaa, ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza. Kwa nini wanaanza kushangaa? Kwa sababu mwanzo imani alipoanza kuisimamia, anawaambia amelala, hataki kusema amekufa, kwa sababu Yesu amesema huyo ndani amekufa, angetia muhuri ile neno ka, yule jamaa angekuwa amekufa kabisa. Lakini amesema huyu amelala, naenda kumwamsha. Ukisema situation ukaiwekea maneno pale, unaitia saini ka. Yaani ndio unaweka muhuri kwa hilo jambo ndio liko hivyo. Lakini unapokataa unasema hili sio hivi, unasema kinyume chake, unaanza kusababisha ile kinyume chake ndo kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ni umbaji kwa namna hiyo. Lakini jambo la mwisho, hiki jamani ni kitabu, nisije tu nikawaambia kwa namna rahisi kwa hii somo linaweza likaisha leo. Hiki ni kitabu. Mimi baada ya kutafakari na kuona kuwa wana wa Mungu tunahitaji kukua kiroho na kuwasaidia watu wengine wakue kiroho, nikaandika kitabu mambo ya msingi kuzingatia ili ukue kiroho. Hiki ni kitabu kina mambo yote hayo matano ya kumsaidia mtu kukua kiroho, na ninakitoa bure kabisa. Mtu anayetaka kujisomea anaenda kujisomea, tunamtumia kwenye simu yake, anakuwa anasoma na yaona haya mambo yote. Kwa hiyo yote ninayokuelezea hapa nimeandika, yako vizuri na yamepangwa kwa mfuatano mzuri. Inasema neno la Mungu, sehemu nyingine neno la Mungu ni hekima ya kutatua mambo mbalimbali. Neno la Mungu ni hekima, halijawahi kushindwa. Yaani wewe ndio unayeshindwa, lakini neno la Mungu halijawahi kushindwa. Neno la Mungu halijawahi kushindwa. Kwa lazima ulijue neno la Mungu kwa namna hiyo. Yaani ukianza kulijua neno la Mungu kwa namna hiyo, kuna mambo kwenye maisha yako utaanza kupiga tu mazoezi. Kuna tu vitu utaanza kutusogeza kwenye maisha yako. Utakuta tunasogea kwa neno la Mungu. Unasogeza kwa neno la Mungu. Sijui kanani kana kusumbua. Anatuambia hapa mchungaji asubuhi tunachagua hiki, tunachagua mema, tunachagua hiki, tunachagua kwenye maisha yetu yatokee. Kwa sababu yote hiyo ni ufahamu, ni hekima ya neno la Mungu. Bila hekima ya neno la Mungu, unakuwa hujui kwa maisha yetu ni machaguo. Lakini ukijua neno la Mungu kuwa mbele yako kuna uzima, kuna mauti, chagua uzima. Unaanza kama naweza nikachagua uzima, naweza nikachagua na afya, naweza nikachagua na utajiri, naweza nikachagua na nini, nikachagua kutokuwa na hasira, nikachagua hiki kingine kizuri, nikachagua, kwa sababu ni hekima ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya kutatua mambo mbalimbali. Hekima ndio inayosaidia kutatua mambo mbalimbali. Na wewe tunaendelea kutukimbia, na ninajua maswali sijaruhusu hata moja. Labda tu nikuambie kwa kukutajia Mambo mengine ambayo utayapata kama utaamua kupata hiki kitabu, jisomee peke yako ukiwa nyumbani, na kwa sababu ni bure kabisa utaamua. Usipokitaka sisi tutabaki nacho. Wataendelea kunufaika wengine wakiokolewa tunawapa, wanaendelea kujifunza na kujua mambo ya msingi, wanakuwa kiroho. Na kukua kiroho hakutegemei kusema eti wewe umekaa miaka 40 kanisani ndio utakuwa mkubwa sana. Anaweza kaokoka mtu ana mwezi akawa mtu mkubwa kiroho kuliko wewe ambaye uliokoka miaka hiyo na haujajua maarifa ya kukusaidia kukua kiroho. Kwa hakikisha unaweka jitihada ya dhati kukua. Lakini kama unapewa chakula unatema, unampa mtoto uji anatema, alafu unasema atakuwa. Yaani labda anaumwa ugonjwa fulani, umempelekea dawa, mtoto yani wanataka kukupa dawa unatema. Hauponi, utakufa. Neno la Mungu unapaswa kulipokea kwa namna hiyo. Kwa sababu hizo za neno la Mungu, kwa nini mtu anayeliamini neno la Mungu kwanza linamsaidia asitende dhambi? Utasoma hapa katika Zaburi ya 119:11, kwa moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Utasoma hapo, utasoma tena neno la Mungu linatuweka huru. Anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ni neno la Mungu hilo. Kweli tumeona kwa neno la Mungu, neno la Mungu tumeona kwa ndio chakula cha roho zetu. Kwa ukitaka kuwa na nani utakuwa neno la Mungu. Nyingine neno la Mungu ni mwanga wa njia zetu. Ukisoma Zaburi ya 119:15 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa yani hayo yote Zaburi ya 119 hiyo mstari wa 105 utaisoma hapo, linaonyesha kwa nini mtu sasa anayetaka kukua kiroho asome neno la Mungu. Ndio hizo sababu zake ziko hapo, ndio kipimo cha utakatifu. Huwezi kusema wewe ni mtakatifu alafu hujui neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatupa kipimo cha utakatifu. Utakatifu wetu upo katika kumwamini Mungu. Utakatifu wetu sisi haupo katika kupimwa unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini. Ili unapimwa unamwamini Mungu namna gani. Unamwamini Yesu yuko ndani mwako. Ukimwamini Yesu hautafanya matendo mazuri kwa sababu uwe mtakatifu, lakini utafanya matendo mazuri kwa sababu ni asili yako kutoka ndani. Ni asili yako kutoka ndani. Kwa mambo mengine ambayo utajifunza kutoka kwenye neno la Mungu, utajifunza kwa habari ya maombi, hiyo ni jambo lingine. Yaani hapo sasa ndio tulikuwa tunaanza. Tumejifunza tu jambo moja la msingi kukua kiroho ni neno la Mungu. Kuna neno, kuna mambo ya maombi, kuna mambo ya ushuhuda na mambo ya ubatizo, kuna mambo ya kushinda na kujua mambo ya vita ya kiroho, yote yako huku chini. Kuna mambo ya kutumia vipawa na karama na kuwavuta wengine kwa Yesu kutokana na ufahamu huu tulio nao. Bwana atubariki sana, na hili ndio somo letu la shule ya Jumapili ambalo tumelianza, na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa sababu umetufundisha, asante kwa sababu umesema nasi Bwana. Tunayo shauku ya kukua kiroho. Tunaomba kwa haya machache tuliyojifunza kuhusu neno lako yaanze kutuzalishia matokeo kwa jina la Yesu. Ninaamuru matokeo kwa sababu neno lako ni uumbaji. Ninaumba kukua ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Nina command kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyesikia neno hili ni mbegu njema ambayo itaanza kumuinua na kumkuza kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umelisikia. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Thank you.
Ongeza tena makofi, haleluya.